KASACO TV, we make it happen.
KASACO TV, Lopapi, Bashi langu na Omi wanakuletea matangazo ya moja kwa moja tukiwa tunashirikiana na Nei ambaye si wa mitego. Ni uwanja wa zone ya 14 kama unavyowaona ni Lion du Camp na timu ya Mumbai ambao wanaendelea kukatana hapa, lakini pia nani kutafuta ticket ya kufuzu kwa ajili ya kuendelea na mashindano ya moja kwa moja ya JRS Cup ambayo imekuja kuchukua nafasi kwa mara ya tatu kwenye kambi hii ya wakimbizi ambayo inapatikana wilaya ya Kasulu mkoa wa Kigoma, lakini kwenye kata ya Makere. Kambi hii ni ya Nyarugusu tukiwa Tanzania na East Africa, na kama unavyoona ni vikosi ambavyo ni vya njano ambavyo ni timu ya Mumbai City, lakini pia wazee wekundu ni timu ya Simba wa kambi, lakini pia vikosi ambavyo vimeendelea kupata nafasi ya kwanza kwenye mtanange huu upande wa timu ya Mumbai City ni pamoja na golikipa Tumaini ambaye amevalia jezi nambari 40, yupo pia Amis ambaye amevalia jezi nambari 6, yupo Bienveni ambaye ana jezi nambari 14, yupo Ayub jezi nambari 4, yupo Charlie ambaye ni captain jezi nambari 15, yupo Isa Dagula huyu jezi nambari 3, yupo Sadik jezi nambari 5, yupo Shimbe jezi nambari 20, yupo Kikombe jezi nambari 9, Sahid jezi nambari 10, lakini pia Jafari jezi nambari 13. Hii ni first 11 upande wa timu ya Mumbai, lakini pia kwenye bench yupo Lubunga, yupo Bia Onda, Lamek, Asman, Shahuri, Emmanuel na Andrea. Na upande wa Lion du Camp pamoja na golikipa Kisenge ambaye ni jezi nambari 60, lakini pia yupo Jonas jezi nambari 18, yupo Mola jezi nambari 22, yupo Gilbert jezi nambari 20, yupo Jel Nahoza jezi nambari 3, yupo Ruti ambaye jezi nambari 5, yupo Safari jezi nambari 10, yupo Yakobo jezi nambari 45, yupo Idi jezi nambari 9, Mohamedi jezi nambari 77, lakini pia Demul jezi nambari 7. Na kwenye bench anasimama Bienveni Yasin, Emanueli Boli na Ekini. Karibu sana kwenye matangazo KASACO TV, like, comment, share na kusubscribe kwa ajili ya kupata notification. Yes, karibu na hujambo kwenye matangazo ya moja kwa moja. Hii ni ligi ya JRS Cup ambayo inaendelea kuchukua nafasi hapa kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, ikiwa ni mara ya tatu kabisa tunaishuhudia JRS hatua ya raundi ya mtoano hii, au ni hatua ya 16 bora ambayo tayari Lion du Camp wanaanza kulitimua vumbi kupitia jezi nambari 9 mgongoni ambaye ni Idi, lakini pia Nahoza Jele tayari ameanza cheza katikati kwa Janko, ana level kumtafuta Safari, lakini mipango ilikuwa ni zaidi ya matumizi na tayari kabumbu ya kurushwa kwa faida ya Mumbai City. Bienveni jezi nambari 14 arusha katikati kwa Ayub, cheza kwa Bienve, relax kweli kweli, Bienveni aweka katikati, jezi nambari 20 Gilbert, cheza Jel, jaribu kumtafuta Demule, lakini Nahoza Charlie tayari amekata umeme. Cheza kwa Yamali Shimbe Malipo, anampenyezea vizuri Kikombe, lakini amekata umeme tayari Chael, na ameucheza katikati, lakini kashaucheza tayari jezi nambari 6 Amis. Mali mezama nje, itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Lion du Camp, na ameenda kuchukua kabumbu Mola, arusha katikati, anakataa Yamal, namekea Kikombe Yamal, miliki kabumbu, cheza kwa Nahoza Charlie, naweka katikati Safari, lakini anakutana na Jonas, cheza nje, mali ya kurusha kwa faida ya Mumbai City ambao mechi inakuwa si ndogo zaidi. Achukua Bienveni, aucheza tayari Janko, na itakuwa ni kona ya kwanza ya mchezo. Wananufaika tayari timu ya Mumbai City ambao wanaonekana kuanza kwa pressure kubwa kweli kweli. Anaenda tayari jezi nambari 3 mgongoni ambaye ni Isa Adagula, mmoja kati ya viungo wa kabumbu ambao wanapiga ya kutosha wakiwa kwenye ligi daraja la pili. Ni Sadik acheza katikati kule, Anaomba kwamba uwanja uongezwe na zifike mita ambazo level yake inakuwa inapendelea zaidi. Kabumbu itakuwa ni goal kick sasa. Naanza moja kwa moja Kisenge, lakini refa anamwambia tuliza kabumbu kama maji mtungini hivi. Kisenge anaanza kwa nahoza Jel, anamkata vizuri Kikombe, anakutana na Sadik, jaribu kucheza katikati, Ardagula poteza mali ile, Root cheza pembeni kwa Mola. Mola jaribu kufanya penetration ya football, lakini nahoza Charlie amecheza, jaribu kuondoka na kabumbu Mohamed, lakini mali imezama nje, inakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Mumbai City. Cheza Amis anakata umeme vizuri, Mola Sadik kisha cheza tayari Gilbert Yamal, cheza Jel Ruthi amenawa na itakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Lion du Camp. Unaweza kawaita the Reds, wekundu ambao si wa Msimbazi. Nyuma ya kabumbu sasa, Ardagula anacheza katikati kule, cheza vizuri sana Safar, mekea malipo nahoza Jel mwenye jukumu tayari ameucheza nje na itakuwa ni corner kick. Anacheza katikati kule, anajaribu kucheza Sadik, jaribu kuweka kule Kikom, cheza ndivyo sivyo, off target, ni off target. Majaribio matatu tayari upande wa Mumbai City, wakati bado Lion du Camp kwenye opponent zone wamecheza mipira miwili tu. Mabingwa watetezi hawa. Amachia Mohamed, jina la Mo ambaye hana pesa, anacheza kwa Jonas, jaribu kulevo katikati, anakataa vizuri tayari. Bienvenu na mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Lion du Camp. Jonas arusha kwa Safari, cheza ndivyo sivyo, Bienvenu na itakuwa ni free kick. Ambia kwamba umeiba takriban mita 2 hivi, rudisha soka nyuma Jonas, kuendelea kusherehesha moja kati ya masherehe ambayo yanakuwa anachukua nafasi zaidi kwenye ulimwengu wa soka. Safar ambia rudi nyuma kidogo hivi kwa ajili ya kukaa kwenye ukuta kujaribu kuzuia mpira kwa mara ya kwanza, lakini pia jezi nambari 18 Jonas yupo na tayari amejiseti kwa ajili ya kucheza mpira. Jonas anacheza katikati kule, anakataa Yamani, anakosa, cheza Mohamed Demule, lakini fanya block tayari. Aziza Mohamed anaingia kwenye box tayari Idi, lakini amecheza ndivyo sivyo, akimchezea Ada Gula Isa, familia ya soka. Aenda anampa fair play, anakubali. Hii ni kabumbu ambayo labda sio vita. Nahoza Charlie anajiseti kwa ajili ya kuanza ya katikati ili kucheza Jonas, lakini safari amecheza Gilbert, anatafuta Demule kule, anacheza tari Amis, jaribu kucheza Janko, cheza Charlie, ondoka na kabumbu vizuri, Idi mwekea Demule, lakini mali imezama nje, inatoka ni ya kurusha kwa faida ya Mumbai City. Mola cheza katikati vizuri, Gilbert cheza vizuri sana, jezi nambari 4 Ayub Ardagula anaweka katikati kwa mzee wa spidi Sadik, cheza ndivyo sivyo Sadik. Hey, hey. A clear opportunity, nafasi ya wazi, wanashindwa timu ya Mumbai City.
Baada ya kupokea pesi biriani, ice cream moja ya maziwa ile, familia ya soka wapo vile. Arda Güler imekea Sadiki ambaye ni familia ya soka, wote familia moja hawa. Cheza Muhammad Janko. Muhammad anaondoka na kabumbu, jaribu kulevo katikati, anakataa hatari. Bienvenu cheza vizuri kwa Yamal. Charlie ananyonga katikati, lakini anacheza Arda Güler katikati, mzee wa spidi Sadik, cheza tari Gilbert kwa tena Jahaz Mohamed anapiga Modric pass akijaribu kumtafuta Idi na tari Idi amefanikiwa. Cheza ndivyo sivyo Idi. Charlie sasa levo katikati, Gilbert cheza katikati, inakubali ile Mohamed Jonas levo katikati, jaribu kumtafuta Safari, lakini anakutana na mwalimu Charlie pale, brother azima mpaka aifanikiwa tari, jaribu kucheza katikati kule Mohamed nje. Kabumbu kama ile. Nilishuhudia mechi ya nusu fainali ya Kasaco TV ya kwanza, wakati Alliance wakiwa wanapambana dhidi ya timu ya Ara ya kwanza, na akavimba vile vile kama alivyovimba The Wing, na Kisubi alivyojaribu kupenyeza hivi akapita kwa pani na aka assist moja kwa moja kwa Andres Iniesta Star, na wakawa wamefanya mzani kusoma moja moja. Cheza vile vile kama alivyocheza Charlie, akawa amefanikiwa vizuri. Chafar amejaribu kucheza lakini kama ndivyo sivyo. Yamal ficha mali vizuri, Yamal cheza pale, cheza tari Mola, lakini amechezewa mazambi tari na cheza nambari 13 ambaye ni Jafari.
Sogea, sogea Jonasi.
Ni free kick tena na tari yupo Mol, anaanza katikati, anafuata Amis, atuliza vizuri, jaribu kucheza kwa Yamal lakini tayari amechezewa mazambi na chezi nambari 77 mgongoni ambaye ni Muhammad, majina ambayo hayana hela, wakiwa na hela wanaitwa kina Mo hawa, lakini yupo chini bado Yamal baada ya kuchezewa ndivyo sivyo na Muhammad. Anaanza tayari Ayub Lagula poteza mali ile, Jacob anapoteza kabumbu, bado nayo anacheza pembeni kwa Rutu, cheza vizuri kwa Mo, anamvisha gauni na anamwambia pita pe kesho na ukaichukue ile, vipimo tayari vile. Cheza vizuri kumtafuta Jonas, anacheza tari Sadik na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Lion du Camp. Jora ni Safari amachapia Jonas. Jonas arusha katikati kwa Yakobo, poteza mali ile, cheza vizuri sana Said, amekea Saidi. Sadik, mmoja kati ya vijana ambao wanakuwa na spidi kweli kweli. Sadik itafuta njia lazima apate. Sadik anaondoka na kabumbu ile, analevo katikati kule, cheza vizuri Kiseng, anaokoa mali Jonas Muhammad sasa cheza katikati kwa Demule, amekea Idi lakini yupo mbele Charlie, amekea vizuri goalkeeper Tumaini, na anaonesha ishara ya kufikiwa na Idi.
Safari sogea juu. Yakobo.
Anaanza Tumaini, cheza Jaco, anaucheza Tari Sahid, cheza.
Ndivyo sivyo, Yamal Demule na Ruti. Ruti anacheza, Jeli tayari anaokoa na mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Mumbai City. Hamisi tayari amefikia kabumbu ile. Arusha katikati, cheza Mol nje tena. Amis kata Jaco, cheza tena Amis. Dagula anapisha kabumbu na anaondoka na kabumbu ile, anamwekea mzee wa spidi sasa Sadik anamtanganya hivyo, Sadik anapigwa chenga jel, anaokoa kabumbu kwa umahiri mkubwa sana. Ruti sasa kwenye nafasi, anaondoka nao katikati ya uwanja, cheza ndivyo sivyo. Amis anachezewa mazambi na kijana Demule na itakuwa ni foul. Adagula Isa kwenye nafasi ya kucheza free kick, anaweka katikati, Sadiki Tari ameondoka na kabumbu. Mmoja kati ya vijana ambao ni wahovyo, tafuta njia pale pale, cheza vizuri Jel Yamal, na refa amesema foul. Adagula anacheza katikati kule, Sadik anaingia tayari kwenye box, cheza vizuri sana Gilbert Saidi, ondoka na kabumbu ile, ondoa tena Gilbert, cheza vizuri naoza Charlie, jaribu kucheza Ruth akimtafuta Safar. Safar anaweka mbele, lakini Hamisi tayari amefika na amecheza mali ya kurusha kwa faida ya Mumbai City. Anaambia kwamba lazima urushe alikokuwa anasimamia aidha kabumbu ilikotokea nje. Pressure ni kubwa zaidi kwa upande wa Lion du Camp ambao bado hawajatulia na kuonyesha soka ambayo itakuwa ni Sanif. Anacheza Muhammad.
Arusha
katikati Said, lakini Tari Mola cheza Ruth, mali mezama nje ndani ya kurusha kwa faida ya Mumbai City tena. Arusha Amis anacheza kikombe, ondoka na kabumbu, cheza Mohamed, ajaribu kucheza kikombe, weka katikati kule, handball. Alikuwa tayari anajaribu kupishana na gari la mshahara beki wa mwisho, lakini Kibendera akasema I'm alive and I think this position will remain be mine. Ashuka nao pole pole tu golikipa Kiseng, mmoja kati ya magolikipa ambao wana umahiri mkubwa zaidi wakiwa kwenye viwanja vya kabumbu. Anacheza katikati, Ragula mwachia Charlie, aweka katikati vizuri kwa Saidi, mzee wa left foot, cheza vizuri katikati kumtafuta Sadiki tena kwenye nafasi, anamkanda vizuri Gilbert kama namna gani ya Sadiki, weka goli kule Rangwe, golikipa na kula macho akiliki, boli linahamishwa Lubumbashi 1-0 kwa faida ya timu ya Mumbai City. Walikuwa tayari wamepresi kwa asilimia ambazo zilikuwa ni za kutosha. Zero shoot on target kwa faida ya timu ya Lion du Camp, lakini pia shoot on target sasa hivi ni 4, na ni nafasi ambayo labda goli lisipopatikana unaweza ukajiuliza hii hapa imetoka wapi?
Sadik, mmoja kati ya vijana wa spidi, tayari alikuwa ameshindwa a clear opportunity na akawa amefeli kuscore. Sasa hivi sasa anawasimamisha mashabiki wa timu hii ya Mumbai City na kusema kwamba bado nafasi ni ya kwenu. Cheza vizuri sana Sadik, mashabiki wana enjoy na kurelax kweli kweli, na anakuja anatulia tu kama hajafanya chochote. Huyu ndo Sadiki nayemzoea sasa, moja kati ya vijana wa hovyo, lakini pia wachezaji ambao ni mahiri kweli kweli. Spidi zake ni za kujivunia, na usipomsifia labda kwa nafasi ya kufunga, unaweza ukamsifia kwa nafasi ya kupress. Wanaamrishwa tayari kupitia Idi Liodikana, tayari wanasalimu amri na wameanza tena. Jel anacheza pembeni kwa Jonas ambaye si Mkude. Safari Jonas tena, Charlie anautoa nje, anaanza tena, lakini tayari ameutoa nje. Ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Mumbai City, na yupo chini Malipo Shimbe, unaweza ukamwita Yamal ambaye si Musial wala ni Yamali mwenyewe ambaye si Yamal Musial. Mali ya kurusha kwa faida ya Masimba wa kambi. Naanza Jonas Mohamed anapisha Kabumbu, cheza vizuri Shimbe Malipo, cheza Jel Charlie tena, Mola anaweka kule kwa Sadik, yuko mbele Gilbert, cheza vizuri sana Gilbert, na tayari alikuwa ni offside. Alikuwa kwenye position ya offside wakati akipokea pesi kutoka kwa familia ya Kabumbu Adakula, lakini akawa tayari ameshaingia, akawa tayari ashajenga banda tayari, na kabumbu itakuwa moja kwa moja ni ya kucheza na nahodha wa timu ya Liodika Eliazer. Anacheza katikati ya uwanja, anakataa kijana Ayub, cheza Yakobo kwa Safari. Safari anacheza vizuri sana kwa Yakobo. Yakobo anacheza, anakata umeme vizuri. Kijana mtanashati kweli kweli, unaweza kumuita Shimbe au unaweza kumuita Malipo Yamal. Na kona ya kwanza upande wa timu ya Liodika ikiwa ni kona ya 4. Anaucheza katikati Safari, anacheza vizuri sana golikipa Tumaini, save ambayo ni nzuri kweli kweli. Mali mezama nje tena na itakuwa ni ya kurusha ya Liodika. Rusha ndivyo sivyo, anarusha akiwa tayari yupo uwanjani, na ile ni handball sasa kwa tafsiri ya soka. Anacheza ndivyo sivyo tena, jezi nambari 9 wa Masimba wa kambi ambao ni Liodika, itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Masimba hawa. Nahodha Charlie sasa nyuma ya Kabumbu anaucheza, lakini umezama nje na utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya Liodika. Mola kwa Idi, jaribu kucheza kikombe, Mohamed anaweka katikati, golikipa Tumaini anamwambia iache brother, ipo kwenye line ya kwangu. Anaanza katikati ya uwanja, wanaacha idunde, lakini ipo on Ya timu ya Lion du Camp Jonas Gilbert Yakobo poteza mali Saidi amewekea Yamal levo katikati kwa Kikombe, lakini imekuwa na spidi kweli kweli. Mola jaribu kurusha katikati kwa Ruth, lakini amekata umeme tari. Dagula tena Mola anaucheza nje Shali, mali ya kurusha kwa faida ya Lion du Camp tena. Arusha Mola jaribu kumwekea Idi, lakini mipango sio matumizi, na kabumbu ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Mumbai City. Anaanza Bienvenu, anakataa Jaco, cheza ndivyo sivyo. Isa Mola tena Idi anaucheza katikati kule, umahiri wa Tumaini umeona kabumbu na ni calling break sasa. Anacheza tayari Jafari jaribu kumtafuta Kikombe, kisha kukata umeme tayari Idi, na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Mumbai. Anakataa tena Mo.
Tunarudi. Tunashambulia.
Jafari mekea vizuri Kikombe, cheza katikati vizuri, Yakobo anakataa, cheza vizuri sana kwa Ruth, anamkanda katikati, Eliazer Ardagula anakataa. Safari moja kati ya namba 10 ambazo unaweza ukajiuliza akapewa ya kijiji aidha akajichagulia tu. Amecheza ndivyo sivyo tayari Idi akimchezea nahodha Bisimwa Charlie.
Unapeleka mpira wapi?
Ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Lion du Camp. Tayari tunacheza dakika 3 ambazo ziliongeza kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Gilbert poteza mali ile, amekea mzee wa spidi Sadiki, lakini ukuta wa dhahabu Eliazer bado anaishi. Safari sasa, safari imeanza. Nyonga katikati, Tumain cheza vizuri sana, offside. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeondoka tayari kwa faida ya Mumbai City. Hii ni Kasaco TV, mimi ni Captain El Milagroso na nipo na Omi. Like, comment, share, kusubscribe kwa ajili ya kupata update kutoka Kasaco TV.
Kasaco TV, we make it happen.
Anacheza Bienvenu, Sadiki yuko mbele na refari hajaona chochote kile. Eliazer offside tayari. Zimefanyika tayari sabu mbili upande wa timu ya Lion du Camp, au unaweza kaita P ya kwanza. Ametoka jezi nambari 22 ambaye ni Mola, lakini pia akaingia Fini ambaye ni jezi nambari 2 mgongoni, lakini pia ametoka Said na nafasi yake kuchukuliwa na Lamek. Anaanza Ardagula katikati kule, anakataa Yakobo. Charlie tena anaweka pale, aweka kule, anakataa vizuri Amis Finn. Jafari anamwambia tukimbie.
Na moja kwa moja ameutoa nje. Zama nje natoka ni ya kurusha kwa faida ya Mumbai City. Na uanza tayari kwa Lamek. Jera katikati. Jera anakataa. Idi anaweka, lakini una spidi kweli kweli. Anaucheza Tumaini. Ficha mali vizuri Amis. Mekea Shimbe malipo Yamal. Cheza vizuri Amis. Anatoka na kabumbu Yakobo. Anakataa vizuri Amis. Fanya block Lamek. Naitoka nao nje na utakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Leodika Shimbe. Imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Leodika. Anaanza Jonas Adagula tayari amefanya wokovu. Shimbe ameucheza Nahoza Eliazer. Ongeza jahazi kule kumtafuta Demule, tayari amefanikiwa. Cheza vizuri sana Bienvenu Fini Eliazer Nahoza, mpira wa zamani sana ule. Cheza vizuri sana Demul, weka pembeni kumtafuta Muhammad, anakutana na Ayubu sasa. Muhammad amefanikiwa, mwaga maji katikati. Bienvenu Safari anajiseti kucheza mpira ule, kona ile alikuwa amefanya tackling, lakini ikawa ambayo haina faida kweli kweli, na itakuwa ni kona ya pili ya mchezo kwa kipindi hichi cha lala salama. Anapata timu ya Masimba wa Kambi. Anaenda nauza jezi nambari 3 Eliazer, anaucheza katikati kule. Tumain ulimgusa Safar na itakuwa ni kona tena. Aweka kule, anakataa vizuri Amis Fin. Jafari anamwambia tukimbie, na moja kwa moja ameutoa nje. Zama nje natoka ni ya kurusha kwa faida ya Mumbai City. Na uanza tayari kwa Lamek. Jera katikati, Jera anakataa. Idi anaweka, lakini una spidi kweli kweli. Anaucheza Tumaini, ficha mali vizuri Amis. Mekea Shimbe malipo Yamal. Cheza vizuri Amis. Anatoka na kabumbu Yakobo. Anakataa vizuri Amis. Fanya block Lamek. Naitoka nao nje na utakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Leodika Shimbe. Imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Leodika. Anaanza Jonas Adagula tayari amefanya wokovu. Shimbe ameucheza Nahoza Eliazer. Ongeza jahazi kule kumtafuta Demule, tayari amefanikiwa. Cheza vizuri sana Bienvenu Fini Eliazer Nahoza, mpira wa zamani sana ule. Cheza vizuri sana Demul, weka pembeni kumtafuta Muhammad, anakutana na Ayubu sasa. Muhammad amefanikiwa, mwaga maji katikati. Bienvenu Safari anajiseti kucheza mpira ule, kona ile alikuwa amefanya tackling, lakini ikawa ambayo haina faida kweli kweli, Na itakuwa ni kona ya pili ya mchezo kwa kipindi hichi cha lala salama, anapata timu ya Masimba wa Kambi. Anaenda nauza jezi nambari 3 Eliazer. Anaucheza katikati kule. Tumain ulimgusa Safar na itakuwa ni kona tena. Wanza Artakula anakataa Eliazer Gilbert. Dakika 90 za mchezo zimetamatika kama hivi. Mumbai City 1 Lion du Camp 0. Kasaco TV Lopapi Bashilong. Nilikuwa na Omari lakini pia tulikuwa na Nei. Like, comment, share na kusubscribe. Wamefuzu moja kwa moja hatua ya robo final timu ya Mumbai City. Hii ni Kasaco TV. Like kama nilivyokuambia, share lakini pia comment na kusubscribe account ya Kasaco TV kwa ajili ya kuhabarika zaidi.
Kasaco TV, we make it happen.